Tamka vitu ambavyo havipo. Badala ya zabuni, wengi mnasema zabuni. Hafanyi makosa ever, hajawahi kufanya ever. Ni mtangazaji ambaye hata generation iliyowahi kuwa na watangazaji mahiri wa wakati ule, kina Abdul Masud, Charles Hillary, Mikidadi Mahmud, Abdul Ngarawa, hao watangazaji kweli, sio sisi waomba Mungu, kina Salim Bonde, Seif Salim Mkamba. Generation ile ilikuwa utoboi kama uwezi hujui Kiswahili fasaha. Utoboi, upewi meki, utakaishia kwenye kuandika. Basi katika watangazaji wa zama hizi ambaye angeweza kutoboa kwenye generation ile, Gardner G. Habash angeweza kabisa kuwa na wale kizazi cha generation bora kabisa ya utangazaji, naye angeweza kuwa mtangazaji wa RTD. Kwa hiyo kwangu namzungumzia Gardner kama tu mtangazaji. No, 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 it's not mtangazaji. Ni mtangazaji bora wa muda wote wa kizazi cha sasa. Hakuna anayemsogelea, si wa kike si wa kiume. Kiswahili sanifu, ukimsikia hupati errors. Yani ukisikiliza Gardner akitangaza humtoi makosa kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Alafu ina mirindimo ya kipwani. Hazungumzi kama vile ametoka Rombo kwao, anazungumza. Unajua utangazaji lazima uwe ufanane lugha yako na kutangaza. Kwa hiyo kwangu tasnia hii imepata pigo sana sana, na Clouds amepata pigo sana. Utapata wapi ile art ya Gardner? Wapi? Mtafutie mmoja tu anayesogelea art yake. Ni best presenter ever kwa generation hii ya sasa.
Manara, ulibahatika labda wakati wa ugonjwa kwenda kumuona na mlizungumza nini?
Wallahi sikubahatika kwa maana ya kwenda specific kumuona, lakini wiki kwanza sikuwa najua kama anaumwa. Nilikwenda kumwangalia bibi yetu mmoja alikuwa amelazwa pale kwa Jakaya. Nikamkuta coincidence. Sheikh unaumwa eh? Na wakati huo kama wiki hivi nadhani nilimtumia message ya mwaliko fulani katika event zangu za Ramadhani na nini. Alinijibu, sijisikii vizuri, kwa hiyo utaniwia radhi sitaweza. Sikujua katika level hiyo. Kwa hiyo nilipomkuta pale hospitali, basi kusalimiana, nikampa pole. Bahati mbaya siku chache zilifuata ndio hivyo ametangulia. Kazi ya Mungu anasema haikosolewi wala haijadiliwi. Sisi cha kufanya ni kumwombea na kuiomba familia yake pamoja na Clouds wawe na subira. Subira itawapa nguvu na itawafanya waanze kusahau, ingawa hawatasahau milele, wasahau machungu ya kuondokewa na mpenzi wao.
Okay, sawa. Maisha ambayo ameishi Gardner duniani hapa unayarelate vipi kwa vijana ambao walikuwa wakimtizama kama role model wao, lakini pia wanatamani kuyafanya yale ambayo ameyafanya Gardner wakati wa maisha yake?
Tuchukue mema mwanadamu, na tumefundishwa ni makosa kutaja madhaifu ya mwenzetu alipotangulia. Kila mwanadamu, sisi wote, hata nyinyi, kila mmoja ana madhaifu yake. Tubebe yale mazuri yake tukayaishi, tubebe yale mema yake tukayafanyie kazi, tujifunze kutokana na mema yake, hususan kwa vijana wayafanyie kazi, wathamini. Lakini ningetamani kuona Clouds amepata pigo sana. Bahati mbaya, wanasema jahazi limezama. Marehemu Amina, mdogo wangu, kaka yetu Ephraim na Gardner, na wote hao nilikuwa nao na uhusiano mzuri sana sana sana. Jahazi kweli limezama, lakini wanaweza wakaibua watu wengine. Amina aliibuliwa akiwa anasoma high school, alichukuliwa tu akatengenezwa na kina Marehemu Ruge, mpaka anafariki alikuwa best presenter wa kike. Gardner anaambiwa alikuwa kwenye mambo ya marketing, lakini Gardner akamtoa kule akamfanya kwa mtangazaji mkubwa sana. Kwa hiyo inawezekana nani, sorry, Ruge alimtoa kule akamfanya kwa mtangazaji mkubwa sana. Kwa hiyo inawezekana pigo la Clouds wanaweza wakaibua watu wengine. Clouds ina sifa hiyo ya kuibua watu, wanaweza wakaibua watangazaji wazuri zaidi wakawatengeneza, na wapo pale kina Seba. Seba yupo pale. Sebastian Maganga ni mtu anaijua tasnia sana, sio mtu rahisi. Kwa hiyo waibue wamlete new Gardner in town.
Ukizungumza na wengi ambao wamefanya kazi na Gardner wanasema hakuwa mchoyo wa fursa. Sasa na ukiangalia vijana sisi tumekuwa ni watu wa kubaniana sana. Yeye aliwezaje na vijana sasa hivi imekuwa ni ngumu kwetu kupeana fursa?
Gardner hana roho mbaya kwa sababu kwanza mtu mwenyewe rahimu.
Na Gardner sio mtu aliyeishi maisha ya kujikweza sana, ya kunini. Unajua watu jinsi ulivyoishi, kama hujikwezi na kwenda kwa watu, unashiriki mambo ya watu, PR nzuri, kwa nini uwabanie watu? Ni kwa sababu vijana sasa hivi wana haraka, au tuseme tuna haraka. Maana mimi ndo naumaliza ujana, si rika lenu tena, lakini niseme tuna haraka, tunataka kutoboa haraka sana, kiherehere cha kutoboa haraka, halafu mnaziishi ndoto za waliofanikiwa, mnawaona kama nuksi. Yaani mtu akifanikiwa kidogo unapata uchungu, yani unaumia, haraka ya kutoboa. Mungu hupanga wa kumpa wakati sahihi. Sasa shida ya generation sasa hivi wana haraka sana ya kutoboa. Kila mtu anataka kuwa star haraka, kila mtu anataka kuwa maarufu haraka, kila mtu anataka kuwa na hela haraka. Mimi nimeanza kazi Radio Tanzania, Radio Uhuru mwaka 2002, mshahara ni shilingi 60,000. Ulikuwa unanitosha nauli tu. Mungu alichonisaidia nilikuwa na Kariakoo na Radio Uhuru iko Kariakoo. Ile mshahara wangu unanitosha, nakumbuka chakula tulikuwa tuna 800 700. 800 700. Kwa hiyo ule mshahara unanitosha kula tu. Nimeishi hivyo kwa miaka. Sikuwa na haraka, nakaa nyumbani kwa mama na kwa bibi. Na mtoto wa kiume ndo unapewa vyumba vya uani. Kutoka chumba chako choo. Lakini nilisubiri wakati sahihi, nilifanya kazi kwa bidii, nikasema utafika wakati sahihi na mimi kuishi maisha ninayoota. Sasa vijana sasa nataka akianza kazi mwaka huu kwanza aibe siku hiyo hiyo, anaingia kazini anauliza, pata kazi TRA au benki kuu? Anauliza wale waliokutana nao, kuna mchongo wote hapa? Sasa wewe siku ya kwanza mchongo gani shekhe? Tafanya kazi kwanza. Yaani mtu anaajiriwa au anapewa kazi ya duka, anatafuta means za kuiba. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo shida kubwa ya vijana sasa hivi haraka ya kutoboa. Wana haraka sana kutoboa. Ishi maisha yako, ridhika na unachopata, muombe Mungu, fanya kazi kwa bidii, hutamfanyia choo yoyote.
Gardner alikuwa shabiki mzuri sana wa Yanga na
Oh, fantastic. Alikuwa kweli kweli, sio kuwa Yanga mdogo mdogo. Unakumbuka tulienda kucheza na Belouizdad mechi ile kutoboa, anatumia mamesi, bwana fulani atapona, fulani nasikia anaumwa. Yani hiyo ni Yanga ile Yanga yani Yanga hiyo. Na tuko naye kwenye group moja la Yanga, hodari sana kucomment na Yanga kwani nchi nani sio Yanga? Si uzuzu tu unafanya watu wanahama. Yanga wote, Tanzania wote wamezaliwa Yanga, wote. Wote yaani unapozaliwa wewe Yanga. Baadaye ukipata uzuzu kidogo unaenda Simba, unaenda si wapi, unaenda wapi, lakini wote kwanza unazaliwa Yanga. Ile tu mitikasi na nini, baadaye una cross, lakini wote kiasili nchini Yanga. Yaani wewe yani si mwananchi, sisi mwananchi, wewe kama mwananchi gani unakuwa sio Yanga. Kwa hiyo Gardner kama mwananchi mwingine yote alikuwa Yanga na tulipata pigo lililochanganyika na furaha ya jana. Nimemaliza, asante.
Na ndio maana kuna watu
Wewe uzuri wake ni mtu mkweli. Unachagua marafiki wazuri na wewe una take side. Unajua hufanyi unafiki.
Kabisa.
Yaani wewe hufanyi, mtu unamtaka, unamtaka, umtaki, umtaki. Sio huku dakika mbili unasema hiki, dakika tatu huko huku Na leo utavuta.
Kabisa. Navuta. Kwa nije sasa hivi huko?
Acha sasa hivi njoo.
Inshallah. Hujawahi kuongea uongo hata siku moja. Kauli yake kwa kauli yake ya ukweli. Hajawahi. Ni rafiki yangu. Mimi nakwambia kabisa cha upande. Mimi naambia kabisa nakupenda.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.